Wahi kujiuliza nini kinatokea wakati uzembe wa muda unasababisha janga lisiloweza kutenduliwa? Hebu tuzame katika tukio la kuhuzunisha lililotokea asubuhi ya Septemba 11, 23 katika manispaa ya Morogoro yenye shughuli nyingi. Ajali mbaya ya barabarani ilisababisha vifo vya watu wawili na wengine wawili kujeruhiwa. Mgongano huu ulihusisha basi la kampuni ya Abood na gari dogo aina ya Noah. Basi hilo lenye namba za usajili T904 DKY lilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Tofauti na hilo, gari aina ya Noah lenye namba za usajili T828 DNB lilikuwa likielekea upande wa pili kutoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Kitungu, sehemu inayojulikana kwa uchangamfu na taharuki. Habari za ajali hiyo zilienea kama moto wa nyika na kuleta kivuli kwenye manispaa hiyo iliyokuwa na shughuli nyingi. Uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ulithibitisha kuwasili kwa maiti mbili na majeruhi wawili. Majeruhi walikimbizwa hospitali mara moja, maisha yao yakiwa yananing'inia, huku timu ya madaktari ikipambana na muda kuwaokoa. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Makama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo huku akitaja chanzo cha uzembe wa dereva wa basi la Abood. Hili hutumika kama ukumbusho kamili wa matokeo ambayo kupuuza mara moja kunaweza kuwa nayo, sio tu kwa mhalifu, bali pia kwa maisha ya watu wasio na hatia walionaswa katika mapigano hayo. Kwa muktasari, asubuhi ya Septemba 11, 23, ajali mbaya ya barabarani ilitokea katika eneo la Kitungu, manispaa ya Morogoro. Ajali hiyo iliyosababishwa na uzembe wa dereva wa basi la Abood iligharimu maisha ya watu wawili na kuwacha wengine wawili wakipigania maisha yao hospitalini hapo. Tukio hili linasisitiza umuhimu wa usalama barabarani na usikivu wakati wa kuendesha gari na kutukumbusha kwamba uzembe wa muda unaweza kusababisha majuto ya maisha. Kumbuka, usalama sio neno tu, lakini mazoezi muhimu ambayo yanaweza kuokoa maisha mengi. Acha tukio hili liwe kengele kwa madereva na watumiaji wote wa barabara kutanguliza usalama kuliko mwendo kasi au urahisi. Baada ya yote, ni bora kuchelewa kuliko.